Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni sisi Makete tuna bwawa la umeme la mto Lumakalya. Nyie mnaita Lumakalya, lakini sisi ni mto Luvanyina. Ili bwawa la mto Lumakalya ni bwawa ambalo linaenda kuzalisha zaidi ya megawati 222. Lakini pili, tuna bwawa la mto Ruhuji zaidi ya megawati 300 plus. Kwa maana kwamba megawati karibu nusu zinazotumika kwenye taifa hili zinaweza zikaenda kuzalishwa ndani ya mkoa wa Njombe. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye bajeti umenitengea bilioni 8. Imani yangu ni kwamba hii bilioni 8 ni kishika uchumba tu, kwa sababu mradi una zaidi ya bilioni 787 thamani yake. Kwa hiyo ninaamini bilioni 8 ni ya kuanzia tu. Nikuombe, wananchi wetu wamekuwa stranded kwa muda mrefu, hawajui mradi unaanza lini. Lakini pili, tathmini ya gharama ambazo wananchi wanazunguka bwawa lile la mto Lumakalya inafanyika lini ili wananchi wetu waweze kupewa fidia na waweze kupata fedha ambazo watatokana na fidia ya maeneo yale. Ninaomba sana huu mradi uweze kuanza. Utakuwa umeandika historia, Mheshimiwa January Makamba. Ninakuomba sana sana sana. Hii miradi miwili ikisimama inaweza kutusaidia sana kuondoa gepu la umeme kwenye taifa letu. Lakini jambo lingine.